Yes, hongera sana, hongera sana. Kuna ile swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba ninawezaje kufika mbali, ninawezaje kufanikiwa, ninawezaje kujulikana na watu? Sasa swali hilo lepesi sana, lepesi sana. Ili uweze kujulikana na watu ni lazima utafute kujua kwanza. Kutafuta kujua kwanza. Kwa sababu ukishajua dunia nayo itaanza kutafuta kukujua ili wajue ulichojua, ulijuaje. Na ili uweze kufika mbali au uweze kufanikiwa kwenye maisha yako ni lazima uwe mtu wa thamani. Napozungumzia kuwa mtu wa thamani, ni lazima uwe mtu ambaye unamjua Mungu sana, una mahusiano mazuri sana na Mungu, kisha uweze kuishi katika kusudi la maisha yako. Napozungumzia kusudi la maisha yako, ni ile sababu ambayo iliyomfanya Mungu akulete duniani, ni ile sababu inayokufanya uendelee kuishi mpaka leo. Na ili uweze kuishi katika kusudi lako, ni lazima uishi katika vipaji ulivyo navyo. Wewe una vipaji gani? Kipaji chako ni kile kitu ambacho unachoweza kukifanya kirahisi sana kuliko watu wengine. Ni kile kitu ambacho unapenda sana kufanya. Kile kitu ambacho watu wanakusifia sana unapokifanya. Ni kile kitu ambacho hata kama umechoka unapokifanya wala husikii kuchoka kabisa na wala uzingatie muda zaidi. Hicho ni kipaji chako bwana. Sasa unapoishi katika kipaji chako, unapoishi katika kusudi lako, unapokuwa na mahusiano mazuri na Mungu, watu wanaanza kuwa karibu yako. Watu wanaanza kukusogelea, fursa zinaanza kufunguka mbele yako, marafiki sahihi wanaanza kuja mbele yako, pesa inaanza kutafuta. Umegundua siri? Unachelewa wapi? Mimi naitwa John Mabanzo. See you then.